Habari yako rafiki yangu mpendwa, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa vipindi hivi vya historia ya makanisa ulimwenguni. Na leo tumefikia hatua kwenye historia ya kanisa la Kikristo au makanisa ya Kikristo. Nimeona ni vyema kuwaletea historia ya makanisa ya Kikristo, wapi yalipoanzia, nani alianzisha, lini ilikuwa. Na anayekuletea historia hii ni Mwalimu Jacob. Tafadhali endelea kubaki nami hata mwisho wa historia hii. Makanisa ya Kikristo kwa sasa ni mengi sana, kwa sababu kila kanisa linajitegemea na lina mchungaji wake, hata askofu. Na wengi wao kila kukicha linaanzishwa dhehebu lingine jipya la Kikristo. Kwa hiyo nikaona ni vyema nikuletee historia fupi ya kanisa hili la Kikristo, wapi lilikoanzia na nani aliyelianzisha. Makanisa ya Kikristo yakiwa yameanzishwa na Alexander Campbell kati ya mwaka 1840 na mwaka 1850. Makanisa ya Kikristo yalitokana na kanisa la Presbyterian. Campbell alianza kuchukua mafundisho na mifumo ya wanadamu katika miaka ya mwanzo ya karne ya 20. Wafuasi wa Campbell waligawanyika juu ya suala la muziki wa ala na kuanzishwa kwa chama cha wamishonari wa Kikristo. Kufikia mwaka 1906, jina la makanisa ya Kikristo lilikuwa tayari limeanza, na hapo kanisa hili la Kikristo lilianza safari yake ya kupeleka ukweli ulimwenguni kwa watu. Sasa hivi washiriki wa makanisa ya Kikristo ulimwenguni wako karibuni watu milioni 2.7. Ingawa takwimu hizo ni vigumu kuzihakiki kwa vile kila usharika wa kanisa unajitegemea na kujitawala kikamilifu peke yake. Imani kuu za makanisa ya Kikristo ni pamoja na haya yafuatayo. Imani ya kwanza, kuvuviwa kwa Biblia. Lakini wanalichukulia Agano la Kale kuwa duni kuliko Agano Jipya. Wanaamini kwamba taratibu zote za ibada, muundo wa kanisa, mafundisho, nidhamu, utawala, kanuni na misingi ya imani ni lazima vitoke katika Agano Jipya peke yake. Wanalikataa kabisa Agano la Kale kwamba aliko kwenye masimamo ya imani ya kisasa. Imani ya pili, wanasema tupo katika kipindi cha Agano Jipya na maagizo yote ya Agano la Kale yameondolewa. Jambo la tatu, kutokufa kwa roho na mateso ya milele. Wanaamini kwamba hakuna kufa kwa roho na wala hakuna mateso ya milele. Hivyo wote wale wanaomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao wataokolewa pasina mateso na vitu vingine. Imani yao ya nne, utakatifu wa siku ya Jumapili, wakitoa hoja kwamba Jumapili sio sabato ya Agano la Kale, bali ni siku ya Bwana ya Agano Jipya, kwa sababu siku hiyo ndiyo aliyofufuka Mwokozi. Imani ya tano, huduma ya meza ya Bwana ni lazima ifanyike katika kila ibada ya Jumapili wanayokwenda kusali. Imani ya sita, wanaamini kwamba jina kanisa la Kikristo ndilo jina pekee la kweli la kibiblia kwa ajili ya kanisa. Wanatumia mafungu kama vile Warumi 16:16, Wakolosai 1:24 na Efeso 5:27. Makanisa ya Kikristo yana mafundisho na hayo mafundisho yako matano. Fundisho la kwanza, Makanisa ya Kikristo yanafundisha umuhimu wa Biblia kama msingi wa imani yao. Fundisho la pili, makanisa ya Kikristo wanakiri Kristo kama Mwokozi pekee wa wanadamu. Fundisho la tatu, kuja kwa Yesu katika hali halisi inayoonekana na kusikika. Fundisho kuu la nne, ubatizo wa kuzamishwa. Na fundisho kuu la tano, kushuhudia ni sehemu ya maisha ya kila siku ya muumini. Rafiki yangu mpendwa, wakati huu ni wakati ambao kila mmoja anatakiwa alisome Biblia yake na kuielewa. Hii ni historia fupi ya kanisa la Kikristo au makanisa ya Kikristo ulimwenguni. Mungu akubariki na Mungu akulinde. Mimi ni Mwalimu Jacob.